Hello, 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 habari zenu, habari zenu, ni aje bro?
Firi.
Uko firi.
Mm.
Karibuni to another episode ya The TaWN, ama ukipenda Talk with Nelmo. Na leo tuko na mzee mzima Jaric.
Yes I.
We have a very long history. Tunajuana sana.
Tunajuana sana.
Others hatuta disclose hapa.
Mm.
But wape intro, wape intro.
Bana Jaric Kenya hapa. Leo tuko in the town.
In the town.
Tuko in the town, ndani ya town.
Will grow to become a city. Very soon will become a city.
Tuko ndani ya town.
Hebu ambie unadoingi nini? Ndo.
Mi hudo photography, creative photography, videography pia, na editing sana sana.
Yeah. Yeah. Sawa. Na mi kaa kawaida ni Nelmo Newsong.
Mm.
Na leo tuko na Jaric hapa, tutakuwa tunabonga story mob sana, but ile kitu tutakuwa tunadu leo pia we'll be analyzing a song tulifanya na yeye. He was the video director.
The first video tulifanya na yeye.
Yeah, so we'll be also be analyzing that and the stories. Ukitaka kusikiza stories zote zenye ziko around your song, make sure that you're still tuned in. Back to you, Madam Director.
Kabisa.
Yeah, so Jaric, uko fiti.
Yeah.
But unakumbuka hiyo mwaka, unaweza kumbuka which year that was? Tukifanya hiyo song.
20, 2019.
Inaitwa Umeninice actually.
2019.
2019.
Mm.
A very long history. Hata venye unplanned video ended up to be nini.
Eh, mazee.
Na pia mta comment mtuambie what do you think about the song?
Eh, mm.
Ukicheck, yeah. So tuende kwa song kwanza ama tubanje banje kidogo.
Tungeisikiza alafu mm.
Tusikize alafu, si ndio? Back to sijui Madam Director ama ako ready.
Yeah.
One time, one time, follow me. Umezaliwa kwetu Rube, kwa masela wanapenda nunge, urembo umekuwa nawe, matirio gani ukaumbiwa, akili kweli umepewa, na nidhamu ukapewa, natamani nikujue, nikikuona najazika. One time, one time, follow me. Fuata nyuki ule asali. One time, one time, follow me. Moyo wangu umekubali, jua kwangu umenai, ujue kwangu silali, jua kwangu umenai, uwe wangu mwandani, jua kwangu umenai, ujue kwangu silali, jua kwangu umenai, uwe wangu mwandani. Kweli wewe ndo nataka, sema kile unataka, mwendo taratibu si haraka, ila mi nataka hiyo namba, nikuring nikifika tu mtaa, nikusearch nikisema tu WhatsApp, urembo wako unafanya na dua, na like zako simbo venye unang'aa. One time, one time, follow me, fuata nyuki ule asali. One time, one time, follow me, moyo wangu umekubali, jua kwangu umenai, ujue kwangu silali, silali, jua kwangu umenai, uwe wangu mwandani, mwandani, jua kwangu umenai, ujue kwangu silali, silali, jua kwangu umenai, uwe wangu mwandani. Umeni nice baby, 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 nishakubali. Umeni nice baby, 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 nakudai. One time, one time, follow me. Fuata nyuki ule asali. One time, one time, follow me. Moyo wangu umekubali, jua kwangu umenai, ujue kwangu silali, silali, jua kwangu umenai, uwe wangu mwandani, mwandani, jua kwangu umenai, ujue kwangu silali, silali, jua kwangu umenai, uwe wangu mwandani.
Yeah, so hii inaitwa Umeninice.
Bana.
Umezaliwa kwetu Rube, kwa masira wanapenda runge, urembo umekuwa nawe, material gani ukaumbiwa,
Wanapenda urembo nayo umepewa.
umepewa. Yeah, the song back, it was part of the background EP back then.
Mm. Yeah, ilikuwa dope mbaya.
Yeah. Produced by the one and only Mr. Mise.
Mr. Billions. Mm.
So Jaric, you remember, so tuko Nairobi,
Mm. Mhm.
Actually, I think ulitangulia.
Kwa tumeenda event.
Ulikuwa umeenda kufanya nini actually Coast?
Kwa tumeenda kutumika kama mtu wa picha, kameramani.
Kameramani. Ilikuwa ni yule kijana ambaye tusikizanangi anaitwa Chiza, alikuwa anafanya event huko Small Theater. Unajua Small Theater, unaona ule msee mwenye alikuwa sema "Habari yenu.
Eh. Eh.
Habari yenu tena." Ni hapo Small Theater.
Eh. Ah, ni aje sikuwa nakumbuka hiyo place. Wallahi ni hapo ndani.
Habari yenu. Habari yenu tena.
Habari zenu?
Ilikuwa hapo Small Theater. So yeah. So wao ulikuwa umeenda photography.
Eh.
Alafu mimi nilikuwa na mtu, nilikuwa nimeleta mtu, nilikuwa naleta mtu, nilikuwa nimeleta mtu ilikuwa birthday ama ilikuwa nini?
Kwa umepeleka mtu, kuna mtu alikuwa hajaienda Coast. Sasa alikuwa amepelekwa.
It was a surprise.
Eh. Eh, imagine eti mtu
Na watu wanasemanga mimi si romantic, bro.
kijana alikuwa ndani ya mapenzi vibaya sana.
Ah, actually unajua kitu ili happen.
Mm.
So huyu demu alikuwa amenitembelea. So on that day then nilimwacha kejani, then nikaenda venye nilirudi nikamwambia, actually nilienda bedroom nikapack nguo zake kidogo, and then nikamwambia twende hivi.
Mm. Mm. Ala, hii inakaa movie, inakaa movie fulani, inakaa tu sinema fulani.
So tunafika nikamwambia twende hivi. Then venye tulifika tao hiyo time hakukuwa na SGR. Kulikuwa na SGR 2019 ilikuwa, si ndio? No, ilikuwa, but sasa lazima ungebook na ilikuwa very hard kupata SGR actually.
Eh, sijari ilikuwa. Mm.
So
Ni basi mara hiyo hiyo.
tukaenda Dreamlines.
Mm.
Unaona zile zinaitwa sijui Zitong, zile ukiingia unasikia ni uko ndani ya ndege.
Eh.
Tukaenda, venye tulifika hapo ndo ana realize tunaenda Coast.
Eh. Eh. My lord, alitoa wapi nguvu?
My lord. Eh?
Alitoa wapi nguvu?
Bora usiulize saa hiyo mahali tuko tuliachana.
Si ndo nauliza yani, yani unaweza fanyiwa vitu kaa hizo na bado uachwe.
So yeah, so tukaenda, nilikuwa na
Unaweza fanya vitu kaa hizo na bado uachwe. Si hata upelekane Coast by surprise utaachwa.
si Coast bro, ni Diani.
Walai ilikuwa ni Diani.
Diani bro, yani
Ukunda. Watu walikuwa Ukunda, wamepelekwa Ukunda na bado unaachwa.
Yeah. Yeah, so hiyo time nakumbuka nilikuwa na a small panas
Tumeharibu hii story, hata tungesema hivyo kwanza.
Ah, iko tu sawa. Tu sawa.
Sawa.
Hiyo si the main nini of the.
Eh, si ndio?
So yeah, so hiyo time nakumbuka nilikuwa nimebeba the small Panasonic. Sikumbuki ilikuwa Panasonic what. Nakumbuka ilikuwa Panasonic camera.
Mm.
Yeah, so
But ilikuwa na shoot 4K hiyo time.
hiyo ndo nilisomaga tu hapo. Actually ilikuwa mlami wa kutoka South Africa, alikuwa Kenya for a short while.
Mm.
Alikuwa ameachia msee actually.
Mm. Mm.
Nikamwambia hii naweza taka kuborrow hiyo kamera. Then tukakam.
Manze na tukashoot walai.
Kuna ule mzae mali niliwapataga.
Ah, huko Mtwapa.
Mtu hapa.
Tulikuwa Mtwapa kwa Ras.
Mzae ule mrasa na madredi.
Eh. Tunamuitanga Ras.
Ras.
Mm. Ewe mse ako na dread za 30, sahii ni kaa 38, 39 years.
Ule.
Na anasema alinyoa akiwa around 30. Akaanza akiwa 30 tena. Na saizi imefika miaka.
Sasa yako how many years?
Huyu ni mzee.
Ako kwa hivyo ako 68, alikuwa 68 2019.
Eh.
So sasa ako 70 something.
Eh. Eh, mzee. Eh man, na ni mzee tu healthy mbaya.
Na hope zangu zitafikia hapo.
Mzee dread zake ziko huko chini ni kubwa mbaya. Nono.
So nikawapata hapo.
Mm.
Kwanza hii story tena na nikabuy dera.
Eh, kijana. Mzee alifika hapo, amekam, alafu saa kuna beshte yangu mwenye tulikuwa kwa juu hiyo event tulikuwa ilikuwa ya modeling. So kuna model.
Huyu dem anaitwa nani? Ako kwa hiyo music video.
Najua tu ni Shan.
Oh, Shan, yeah, Shan.
Eh. Tulikuwa na Shan hiyo day. Shan alienda akakuwa model. Tukaamua tunafanya video, tuka kutafuta kwanza nini vixen mwingine tena.
Lakini huo dem na yeye. Hey.
Mm. Juu tulikuwa na mavixen wawili.
Mnasemanga watu wa Coast ni wa slow.
Eh. Walai huyo mdemu anaitwaje walai jina yake V, eh, V, V, V jina yake ilikuwa inanipotea.
So, unakumbuka tulifika set V V V. Lakini alituweka bro.
Eh.
Mpaka ilikuwa tu actually yeye ndo alikuwa anafaa kuwa vixen. Shana hakuwa anafaa kuwa vixen.
Eh.
Juu like she was not part of the plan at all.
Mm, mm.
So V ndo alikuwa anafaa kuwa vixen and then V alituweka until around 6. Bado hatuja shoot na saizi hatuna lights. So tunafaa to shoot na hiyo light.
Eh. Eh, ilikuwa noma.
Hiyo light, like the natural light.
The natural light juu hatuna light.
Hatuna light.
Eh.
And then lakini vitu tu zi fall in place.
Tuli have to go.
Location manze tulipewa for free. Didi Badu.
Walai.
Bidi bado hapo ndo mali zimenice ilifanyiwa. Si masone mangire.
Zime nice.
Hiyo place sasa hapo ndo tuli bana.
Na yani tuliwa
Baadaye tulifanya before hiyo zimenice ifanywe.
No, ilikuwa ishafanywa.
Ilikuwa ishafanywa?
Ilikuwa ishafanywa, ndo maana tu kutumia ile place yenye nani wekaga kichwa.
Oh, Chris Kaega hukuwa.
Ndo maana tu kutaka kutumia hiyo place juu ishatumia. Yeah. Then tulikuwa na nakumbuka Kato ndo alikuwa alitupeleka huko.
By the way sasa bidi
Kato, big up Kato.
Jose.
Fisi Safari. Kuna tour company inaitwa Fisi Safaris.
Hatari.
Haya, so tumefika, tumepatana na nyinyi, tumeenda location.
Man, ilikuwa vibes man.
But was it the same day? Tulienda location the same day?
Ni the same day hiyo day yenye tulitoka Mtwapa kaa tumeenda kushoot.
No, ilikuwa the no, but oh yeah, si tulitravel usiku. Tukafika asubuhi.
Na tukashoot, tulishoot na tulirudi ama tulifanya ngaje?
Tukashoot. Tulienda event, sasa si usiku ndo event ilikuwa.
Oh, afu nakumbuka afu nilikuwa nimechelewa kwanza mimi ndio
O photographer lakini uko location na shoot music video.
na shoot music video. Ay.
Tukaenda, yeah, but
Si by the way si tulihave kurudi nini Mtwapa.
si oh yeah, mulirudi tukabaki mimi, Shan, Kato, tukabaki nao na ule dem nilikuwa naye.
Si tulihave kurudi Mtwapa. Nyinyi mlikuwa mmeenda sherehe.
Tukaenda sherehe.
Mkaenda sherehe. Wadau.
Sasa wewe nikuulize, umetoka hapo umeenda Coast, kwani umeenda kudu?
Sana sana tu ni sherehe. Juu sasa utadu. By the way, unaona watu wengi wakifika wakitoka Nairobi wanaenda Mombasa. Wengi hata maybe urudi Nairobi ka hawakumbuki nini ili happen Mombasa.
Juu wako
Wako mavitu. Sasa atafika hivi Mombasa akiwa mavitu afanye vitu anafanya huko arudi Nairobi ka hata hakuna event anakumbuka alifanya, lakini huko alifanya mavitu. Sasa nashindwanga mbona uende sherehe na hutakumbuka ile.
Nikuulize, mlimitaje na huyu jamaa, huyu Ras?
Ras. Ras kuna marela wangu anaishi hizo maarea.
Oh, okay. Juu nilikuwa nashindwa, wewe umetoka Nairobi umeenda Mtwapa, mshameet na msee mpaka mna doze ilikuwa ni area yake, si ndio?
Ni area yake tu atupatie area tunadoza hapo.
Huyo ndo, by the way, ule boy mlikuwa naye ndo alikuosha.
Huyo boy manze wallahi huyo boys ndo aliniosha wallahi.
Ah, nakumbuka ukitupigia hiyo story kwa inaitwaje podcast.
Nani mori wako la kutoka. Huyo msee mmetembea na yeye mmefanya mavitu.
Na siku kutoka demu.
Siku nitoka ingekuwa ni demu hata siwezi jam sana. Alinitoka jo bana na staff.
So yeah, tusha shoot music video. Tumeenda by the way, mbona tukurudi na wewe Diani?
Diani, mbona sikukaa mingi na nyinyi? Labda mlinitoka.
Si tuku tuku. Ah, wewe ulikuwa tu na shughuli zako juu dem, si Shan mlikuwa naye na tulirudi na yeye.
Tulikuwa na Shan, lakini sasa ujue Shan ni demu, yeye anaweza tekwa. Nyinyi.
Ama mapeni, maybe hakukuwa na mapeni. Na hiyo time pia tulikuwa tuna struggle.
Maybe sana sana. Walai, inaweza kuwa pia ndio reason.
Tulikuwa 2019 time ya hiyo ni before COVID actually. Na before COVID mapeni ilikuwa shida. Lakini yenyewe nilikuwa nimejitolea.
Lakini kitu ya maana ni eti hiyo design tuliishia Diani tukashoot. Juu ulikuwa umetoka Diani ukakam. Sisi ndo tulikam nini?
Tulifika tao tukakuuliza mali yako, mali mko, mkasema mko. Alafu unajua mimi nilikuwa na beshte yangu huko Mtwapa. So hata tulikuwa tuende, lakini venye tulipata na nyinyi, I think tulimeet naye baadaye.
Mtu hapa ukakuja. Huyo mdem fulani hapo, mulimit.
Then sasa ndo tukaenda Diani, then tukalala Diani before to travel the next day.
Tukaishia Diani.
So yeah, but ni fun.
Ilikuwa walai inafaa inapangiwa sasa.
Tunarudi Diani lini?
Sasa ujue sasa inafaa ipangiwe njama, lakini sasa shida Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha haitaki hataki kuachilia do, hadi unashangaa.
Ruto ameharibu maneno kila sekta.
Tunafaa kuishi aje hivyo sasa.
Haya. So yeah, so that is the story behind the music video. Actually kuna part yoyote tunaona ya usiku we were shooting, tulikuwa tumia our phone cameras. Tulikuwa light.
Lights.
Tulikuwa na flash za simu ndo tulikuwa na shoot nazo.
Flash za simu.
Hapo tu bidi bado juu lighting haikuwa fiti sana. But hiyo kamera iko fiti. Juu kama ilichukua hizo nini?
Ilikuwa na ina shoot fiti kwa low light.
Tunafaa to get back to TaWN. Unajua, actually TaWN, that's where he started.
Si hapo ndo kuna TaWN hata
That's where TaWN started. That's why like TaWN was supposed to be a music video production nini.
Production stuff.
Ah, sasa tuko hapa TaWN.
Ko sawa.
Unaona rebrand, lakini now it's the TaWN the Podcast. Tunaweza kuwa na different brands, tunaweza kuwa na the podcast, tunaweza kuwa na nini.
Ni jina bigi.
So Jaric, hebu kuna mtu hapa alikuwa anasema wewe na Magaldem hatari sana.
Ah, sasa by the way anadai kuniseti.
Mbona kila mtu huku uko karibu na madem zao.
Walai. Nika mtu anakucock block bila juu sasa unaona ile time yote uta complain about msee juu ya madem na mademu wako hapo.
Uko insecure.
Mademu wanakuwa curious. Mbona msee anaogopwa?
Sasa si hiyo ndio sasa ni kukuzia sera.
Yeah, sasa ndio hiyo unapata mademu wenyewe wanaanza kupatia tu masigns.
Kuna mtu hapa amesema mama Vixen.
Lakini si eti ukipewa signs tu.
Watu paka wanasema mama Vixen ni kama wewe. Hata wasemi msanii, wanasema wewe.
Hapana, sasa kitu ajui, mi nilifanya hiyo mobilization.
Mobilization.
Hata ukiwa Coast ukitaka model wa kushoot video, unanishtua huwezi kosa model huko. Naweza kulink na msee, lakini maanishi eti juu niko na contacts zao tunadishiana.
Then sasa tukaenda, ilikuwa ni event ya South Africa pale
Hiyo place inaitwaje hiyo?
Little Theatre.
Little Theater.
Lakini kitu funny, Mombasa walitaje like the word little, even like mentioning it inakuwaga ni kaa tongue twister mostly kwangu. Sijui ama ni kwangu peke yake.
Little
Watu wa Mombasa waliitaje hiyo theater Little Theatre?
hiyo little.
Wangeita tu theater ndogo, ukumbi mdogo.
Lakini kitu yenye mi nilitii na hawa wasee, like wale watu ni wa slow msee. Hiyo event ilichelewa na almost kitu kaa 3 hours. Hata maybe 4.
Imagine si tulichelewa lakini event iko imeanza.
Alafu sasa kitu crazy ni eti event zile vitu muhimu zikishafanyika hivi, hizi vitu zingine wanazi fast forward. Shiona wase wazembe. Wale watu wenye ata watch movie ataimaliza, lakini anaweza watch hata 10 minutes in, afu hiyo ingine ione na fast forward. Unashangaa. Hata kuna wenye saa anaruka, anairukisha. Sasa wasee nikawa anafanya the same hadi kwa nini, kwa event. Juu event ilifika mahali hivi, ikabidi wame fast forward ishe haraka.
I think pia ni hiyo place. Juu hiyo place ni ile yenye inakuwaga na kale ile scandal yule jamaa ya habari zenu. Ule ako na taxi lakini ako habari zenu. Habari zenu tena. Habari zenu.
Alafu pia I think masaa. Masaa ilikuwa inaenda time inaenda kuisha.
Si ndo nasema sasa I think hiyo.
Juu hata hiyo day ilikuwa I think watu walikuwa wakatazwa kuendelea na event hapo. So msee alikuwa anatry kuongea na watu, watu wamejam.
Lakini
Sasa mimi sielewi hawa watu kaa nyinyi mnajua nyinyi mnafanya vitu pole pole. Si basi mkuje kama mnataka event ya saa 10, jiambieni event ni ya saa 7.
Because I think it's the same issue even hiyo I think wacha nione ama ndapata hiyo clip.
Ni the same issue ilikuwa ina happen kwa hiyo stuff.
Wacha nione ama ndapata hiyo clip watu waelewe tunaongea about. Unajua kuna watu wakuwa pia wa slow tu kama wase wa Coast. Lakini wewe ni wa Coast, Jaric.
Ile wa Coast. Nakumbuka ile time nilikuwa nafanyiwa admission high school. Hiyo mwalimu class chetu alikuwa hapo ananiambia, kama hivi ndo unafanya vitu utateseka.
Lakini shida inakuwa nini, Jaric? Juu yenyewe mi pia niko frustrated juu masaa ingine yani uko like
Hata mi kuna venye hiyo slowness hiyo ni hiyo kick in, lakini sijui ni ile vitu zina happen pole pole.
Hapana, wewe ndo unafanya vitu polepole.
Unaona ukiharakisha lazima utakuwa unafanya vitu vibaya.
Hakuna. No, it's si kuharakisha but it's doing the things the right way. Ile clip naongelelea, acha nione, ni ndio hii.
Habari zenu, habari zenu, habari zenu tena,
Habari zenu.
habari zenu tena.
Sasa huyu jamaa alisema
Sisi kama club tumesema ya kwamba masaa yenu mlisema mmekosea. Mlisema saa 11 mnaanza, lakini hamkuanza 11.
Unaona shida ilikuwa masaa.
Habari zenu.
Ase.
so inamaanisha shida hata si theater, shida ni hawa see. Like
Shida ni masaa. Hasa watakaongezewe time na ile time walikuja wao wenyewe.
Before aanze kupanga vitu. Kasi tulifika tumechelewa ile presidential yani.
Juu tulikuwa tumetoka Diani huko Ukunda, umeweka mtao, umeweka juu si ni hapo Little Theatre iko Moi Avenue.
Na hiyo time haikuwa sahi kuenda Ukunda ni shorter, ina take short time.
Ni Moi Avenue ama? I think Moi Avenue. Yeah. Oh yeah, actually yeah.
Hiyo time ilikuwa ina take longer.
No, but you see, yeah, ni juu ya ile road ingine imefunguliwa. Ay, tunafaa tuende, tunafaa tu drive. Unajua hata mimi nilikuwa hata frustration ya kudrive huko sikuwa nani. Hatukufika pale ferry. Ah.
Kwanza feri ka lazima musachiwe kwanza ukiwa mrasta hapo.
Eh?
Lazima.
Mi sijawahi sachiwa.
Hakuna siku nishaipita hapo na mabagi nikose kusumbuliwa.
I think hapo ndo hata inatuleta kwa nini? Story ya Mangwai.
Kwanza, hiyo place hiyo.
Eh?
Nimesimamishwa mara mbili na nimesumbuliwa mara mbili. Mara ya kwanza juu niko na riz. Mara ya kwanza ilikuwa juu bag yangu ilikuwa na tu chembe chembe ya mavitu zingine hapo. Alafu yote mengine ilikuwa juu ya Rizla. Alafu msee anataka kuniletea noma juu ya Rizla.
Eh.
Namuuliza, hii kitu nimenunua kwa supermarket, unishike nayo? Oh, wewe ni wazimu. Anaanza kuniambia, haijalishi babako ni nani, utajua hapa ni Likoni.
Eh. Singemwambia wewe hujui babangu ni nani?
Wewe hujui, wewe unijui wewe.
Alikuwa anamwambia hivyo.
Mimi nikamwambia hakuna huwezi nipeleka mahali juu ya Rizla. Hii nimenunua supermarket, enda ufunge supermarket. Amejam. Alafu jua yeye ndio mkubwa.
Anaona hii ni anashindwa hii kiburi, hii ni kiburi ya Nairobi.
Anajua tu wenyewe usi wa huku. Mimi namwambia mimi nimekuja starehe zangu hapa na unanipotezea time.
Eh.
Anaona huyu msee. Hiyo yenyewe alikuwa anaona wazimu hiyo day. But wanapenda kuhara sana watu hapo juu.
Lakini mi sijui niseme hii story ama niache. Kuna siku tunaenda Coast. So wale wase tulikuwa nao tukienda Coast tulikuwa tumia SGR. And then kumbe wamebeba mangwai. Mimi sikuwa najua. So dogi unaona venye mnaekanga mabags dogi zinakaa nini.
Yeah.
Kumbe venye lakini watu mtu akiamua kusmuggle.
Walikuwa wamezieka tu juu juu.
Wali alikuwa amefunga hizo vitu. Imagine dogi hata ikunusa hiyo kitu. Bro. Ilitafuta. Baadaye tunaingia huko ndani anaanza kusema unajua by the way hapa ndani kuna mangwai, namwambia buda. Unajua ni ngori gani wewe unataka kushikwa?
Alikuwa ameweka blunts.
Eh.
Wallahi hiyo ni risk.
Eh.
Kwanza saa hii, wallahi mimi naweza kuadvise kama unaenda na SGR usiende na mablunts.
Eh.
Juu unaona kuna hii check ya kwanza ya mabag.
Eh. Eh.
Sawa, hiyo wanaangalianga vitu metallic, vitu kaa hizo. Haya, hizo maumbwa zitanusia juu juu, maybe kaa kuna kitu yenye ni nyingi sana. So zile bangi ndogo zinaweza pita.
Eh.
Lakini kuna check ingine mkishaangaliwa tickets, mkiingia huko ndani, kuna check ingine tena ya mabag.
Check gani? Mi nimeona check moja ndo iko na dogi. Juu dogi ndo zinaweza.
Unaona hiyo haina dogi.
Eh.
Si kuna hii hapo mali kuna dogi. Unaona mkishapea, si kuna mali mkishapea, kuna x-ray ingine ya ndani sasa.
So kuna hiyo ingine ya x-ray. Eh.
Before saa muende saa kuingia SGR. Hiyo saa wanaangalia vitu kaa hizo. Unaona kitu yote kaa hizo eti uko umeweka kiberiti kwa bag, vitu kaa hizo waone mablunts ndani, hizo vitu sasa ndo zinaonekana na hiyo ya pili sasa.
Eh.
Unashindwa, umepita, umesurvive, unafika hapo So advice naweza patia msee kama anabeba ngwai, usibebe ikiwa blunts na usiweke lighter kwa bag.
Umesikia? Maybe watu siri. Eh.
Ama kitu ingine pia unaweza
Nasema ni talk with Nelmo. Talk with me, talk with me.
ingine pia unaweza weka, unaweza bebea tu kwa inner sole.
Eh. Mse, yani wewe unakaa tu pedi. Bro, yani vile watu masiri niko like eh eh.
Hapana, hapana.
Lakini Jaric, unaweza survive in a day bila kusmoke?
Hata a month.
Serious. Mi sidhani bro. Like mimi sikujui hivyo.
Hata a month. Hata a month.
Eh. But
Lakini saa shida ni nikikaa hiyo month nitakuwa naota ndoto mbaya mbaya.
unaona, so inamaanisha kuna side effects.
Juu hapana, sisa side effect ujue ni gani?
Eh.
Ndoto zimekuwa suppressed sana. Siingiangi hiyo dark sleep. Yaani deep sleep eti dark, deep sleep.
So wewe kuweza kusleep fiti lazima usmoke
Si lazima.
na kukula.
Hiyo sana ndio hunisaidia sana sana.
We kukula lazima kiblunt.
Niliendaga kwa pedi akaniandikia hapo 1 times 3.
So yeah, prescription.
Hakumalizia hesabu. Aliniandikia 1 times 3 akaniambia ndo malizie hesabu.
Hakuweka is equals. Si hata Juliana anasemanga ati kukua daktari si lazima ukuwe mwerevu.
Ukiangalia fita malizia ingi hesabu.
Eh? Eh, karatasi ya dawa malizangi hesabu.
Malizi.
Oh, So wewe uko na prescription kama
I mean nimejiprescribia tu. 1 times 3.
Lakini juu nakumbuka time ya election tulikuwa tumesema Wajackoyah apite. Wewe unafeel aje historia ya Wajackoyah, like juu mi na feel umse alikuwa na make a lot of sense.
Si ndio? Juu sahii hata maybe vitu moba zingekuwa venye sahii ziko. Juu ukiangalia hii reason yenye saa ya kucriminalize hii nini, hii weed, sana sana ilikuwa juu ya cotton, unaona?
What do you mean?
Kuna investor alikuwa asha invest kwa cotton, so ikakuwa hii hemp, je, weed inatoa hemp.
Jamaica by the way walikuwa na nini juu ya sugar cane?
Hemp ni nguo, unacheki saa material inatoka kwa hemp, inatengeneza nguo strong sana, haichapi haraka, haiwear out haraka.
Hizo za weed. So iko na raw material, so iko na raw material.
Si hiyo mti kibao. Unaona sasa hiyo nini, hemp yenyewe inatengeneza saa fabric ya nguo better than wool, sawa, more durable than wool. Inaweza tengeneza, unaona fiberglass hizi za gari, stronger than hizi fiber yenye hata unakuja na nyundo unapiga.
Hizi fiberglass watu kutengeneza boat nini nini.
Ya hemp ni stronger. Ukitengeneza nyumba yako na bricks zimetengenezwa na hemp, hata ni fireproof.
Wasee mlikuwa mnajua hiyo?
Ni fireproof.
Mimi sikuwa najua juu kusema tu kweli like
Hebu imagine sasa, unaona saa shida ilikuwa hapa. Unaona since kuna msee alikuwa ameinvestia hii cotton na imepandwa, hatuwezi nini hii.
Ilikuwa Webuye.
So ni easier.
Cotton ilikuwa wapi? Uko Western?
Walikuwa wamepanda Kenya, hata Central ilikuwa, si ndio? Central kuna cotton.
No, but unajua cotton inataka place wet. Inataka place dry dry kidogo. Hebu acha tuta check. Sorry.
But unaona like ni kitu iko na happen hapa Kenya peke yake, but unaona British colony kaa zote wali criminal, ilikuwa easier wao criminalize hii stuff ndio hii ingine iendelee.
Around the world.
So hata ikuwa sana sana juu ya kusmoke ama vitu kaa hizo, ilikuwa juu ya hiyo ina make cheaper, ni cheaper than wool.
Yeah.
Alafu sasa unaona sasa hiyo ni competition ingine hamtaki, na nyinyi mshaeka do yenu hii pande ingine mja. So I think yani it's about time is tuache kuwa tu mafala. Hakuna reason.
Juu najua kuna organization pia zinajaribu kudecriminalize story ya weed. Na juu nasema, for example, if you look at the economic nini ya time side ya weed, with even like what Wajackoyah was saying, because unajua wao wanaweza angalia walikuwa wanamuita mtu wa bangi, but at the end of the day I feel if you, ukiangalia the fact that US ime decriminalize, like wase yani waona drugs watakangi kusikia drugs anywhere, but wame decriminalize nini for recreational, unaget, and yeah, unaget.
Yeah. Wameacha ufala. Marijuana. Medical.
But if kama hizi ni byproduct, hizi byproduct zote like
Hiyo hata imagine sasa Kenya nilikuwa naongelea hata sijaeka hapo eti sa the medical benefit of it ama
hizo ni byproduct, inamaanisha yani hakuna waste kwa hiyo nini yote.
hiyo plant. Sasa imagine plant moja, tuseme shamba umepanda mahindi, hii mahindi ukitoa hapo unatoa nini sana sana kwa hiyo shamba? Utatoa tu mahindi, that's it.
Mahindi hizo zingine upee ng'ombe zikule.
Hizi zingine unaona, so haina hata benefit hivyo sana. Mti kaa hii ni mti, ni plant moja, lakini zile stuff zenye unatoa kwa hiyo the same one plant na roots zake
And then ina take a very, actually ina take a very, ina take I think 3 months iko ready for harvest.
na haitumii sana nini nutrients ziko kwa soil eti ina spoil soil ama
So 2027 tuamue tukufe na Wajackoyah.
walai ka atasimama. Lakini sasa shida alikuwa na baba, alimuona mali na baba.
Sasa hiyo ndio shida. Sasa sisi kaa Gen Z tuwezi kubali vitu zingine. Kuna tushakuona na watu wametubetray, inaanza kuwa challenge.
Wewe.
But maybe even the person mwenye ana come next, I think hizo ndo zile vitu wanafaa consider because
Yeah.
hakuna venye sahi hata sahi tunabonga, president ako China akitafuta madeni. Si walisema wameenda huko ku unlock the China debts because unajua China debt kuna vile zilikuwa zime na go slow because ya repayment ya zile zilichukuliwa time ya Uhunye.
Yeah.
So
Wameenda kuchukua zingine.
yeah, si wako huko African presidents sijui wangapi.
But nafeel hii kitu ni ufala.
Na huyu msee ndo imagine unakumbuka akianza, yeye ndo alianzaga kusema story ya like Africa tunafaa kwenda hizo nini, tufai kuitwa na country moja. Then yeah, he's just like the yeye ndo huko mstari wa mbele kufanya ile kitu alikuwa.
Alikuwa anakataza wase.
Lakini umse yani ni muongo nationally, international, like nimeona clip akisema Ati sijui ni wapi huko, ati alienda wase huko wakamwambia wanataka airstrip.
Mse ni hypocrite. Mse ni hypocrite vibaya sana.
Akawauliza ati airstrip ni ya nini? Akasema ati tunataka ya kwenda China. Ati juu wameona zile maendeleo China imekuwa ikifanya, juu wako na barabara mzuri. Niko yes, ni wapi Kenya ushaisikia? How many international airport do you have that una airstrip inaanza kukua?
Huyu sasa anajisifu. Hizo ni majisifu, kwani huoni?
Ni ufala, hata si kujisifu.
Si anataka muone tie tunajenga mabarabara mpaka mnaona kazi mzuri yenye China wanafanya, mnataka kwenda huko.
Yeah. Mimi nimeona hiyo clip mpaka niko like, why did I even watch it? Yeah, but maybe tukicome back kwa mostly like story ya weed. Do you feel like weed has done harm kwa hii country more than other kind of drugs?
Ah, wapi.
Ama drugs ama substances? Yeah.
Weed kwanza hata ishatolewa kwa drugs, si drug.
No, ndo nasema like unajua wao like
Kwa hizo juu hizo mani venye iwekwa.
ndo nasema like karao yeye anaichukua like karao atakushika nika it's a drug. Of course we know from way mi unajua nimekaa na warasta, najua it's a herb, bro. It's not a drug.
Ingekuwa hii ni zile madebate fulani za high school. Ningekwambia weed has done more good than harm in this country.
And you know harm has done more harm than weed.
Juu acha harm.
Unajua harm si ni nyama.
Okay. Hapo nilikuwa nje.
Yeah.
Design yani unaona ukiangalia kama the only thing yenye vijana sana sana from siwezi sema eti from nini informal areas, naweza sema tu kwa all, yani nika imekata all through, imekata across wasi wako na do na watu hawana do.
Yeah.
Like hii ndo shit inasaidia watu wengi sana kudeal with their mental health. Juu yani ile pressure.
Ile tu kitu ina need, I think ile kitu ina need when we talk about recreational, it should be you're given a dose. Venye tu mtu ambiwa kuna dose ya drug fulani, usipitishe hii kiwango.
Juu weed unaona kitu yenye
So it's just like having a dose. Ni vile because
prescription, ikuwe prescribed, unaona?
wanasemanga it's not drugs. The problem is not drugs. The problem is drug abuse.
Hiyo si ndio?
Hata pombe ukiutumia vibaya itakuharibikia.
Kwani ukienda kwa hosi unapewa nini?
Drugs. But unaambiwa tumia if you use it over this, unaget?
Ni prescribed.
Ama for example kaa kuna story ya antibiotics, unaambiwa if you consistently continue using antibiotics, mostly unsubscribed, unprescribed, itakam tu itakuwa resistant, like itakuwa hizo.
Yeah. Saa ingine hata unapata msee anatumia dawa sana, hata kama maybe the doctor keeps prescribing hiyo dawa sana mpaka mwili inakuwa, hata si mwili, inakuanga ni kaa, ujue kwa mwili vitu ziko constant zina change, unaona?
Yeah. Yeah.
Immune yako ina change ikishift na vitu vile zina happen kwa mwili. So unaona tuseme kaa kichwa yako huuma na imezoeanga hii kitu fulani ndo unatumianga kublock hiyo pain. Inamaanisha itafika mahali ikuwe imeadvance hiyo dawa yako. Ifika point yenye hii dawa yako haiwezi fanya hiyo, haiwezi fanya.
Si ndio maana kuna dawa ya toi na watu wazima.
Juu kuna mahali inafikanga inakuwa ni kaa hiyo drug ama hiyo ugonjwa imekuwa immune to this.
Unajua kuna time nilikuwa naendanga, mi unajua mziki yangu nilianza around Warasta. So kuna time tulikuwa naendanga Sarakasi Dome. Then kulikuwaga, si unajua Warasta wako na chant. Nikucheze chant ya Warasta. Yaani kama praise and worship.
Alafu.
Eh? Ushaisikia? Warasta wako na paka so tulikuwa naenda huko, basically it was a whole culture. It's a whole culture. Alafu unajua Rasta wagoteanagi, Warasta husalimia Lion Pa.
Na madem
Empress. Eh?
hivi.
Siko sure but
Hivi. At least najua.
Hivi.
Yeah, it's hivi.
tangu cheze Rasta chant. I hope ita make sure ita cause my video to.
Naiguza tu kidogo.
Rasta high, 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 high.
So inakuwaga, so ni the drums inakuwaga di and And then you chant. Bro, wanaweza fanya hiyo kitu for 4 hours.
Rastaman never dies.
Why Rastafari, you don't know.
Ona amepotea.
Selassie. Siwezi coordinate hiyo stuff. Twende, twende.
Wacha.
Hey, lakini kucheza instrument si kitu rahisi.
Rastaman never dies.
Kucheza instrument si kitu rahisi. Kucoordinate hapa kucheza gitaa na kuimba. Hey bro, hey. Yaani ukiona msee anadu hiyo kitu, niambianga, yeah.
We're the future of this nation.
Rastafari and I Selassie I the first. Yeah, and the kill the Lion of Judah. Addis Ababa, from Addis Ababa. Aya, weed ya Addis Ababa. Ushai nasikiaga nilisikia story nikasikia Ethiopia.
Nimekula Ethiopian Kush.
But sasa nasikia like it has the best.
Si ndio hiyo sasa shash sasa yenye inakujanga huko.
Situamue tu road trip hivyo paka tuende tu hiyo, tuende Ethiopia.
Twende mpaka Ethiopia.
But ukiingia huko nasikia kuna unaacha tu apps zingine huwezi access Ethiopia.
Ah, but Ethiopia ujue wako bado back in time kiplani.
Wale wase wako censored, bro. Iko censored mbaya. It's like Ethiopia kuna vitu mob sana huwezi like land ya freedom bana, land ya Selassie. Mbona bado mnakandamiza wasee like
But unaona wase waliji keep away from the outside world sana sana.
Yeah.
Juu wao hawakuletewa ka Christianity kwao ikupelekwa.
No, hata kukuwa na Christianity si ni Selassie, si unajua you know it's the only country, the only African country that resisted the British.
Ilikuwa unaona nasema ni unaona hii religion ya si tunasemanga church ile ya kwanza ile bigi kabisa, si tunasemanga ni Vatican.
The Orthodox Church. Oh yeah, Vatican.
Si wanasema Vatican, but unaona the Orthodox hiyo ilikuwa ina come way back, yani juu hadi ukiangalia kaa Bible yao iko na books ngapi,
Vatican. But is that No, hata Ethiopia, I think wacha tuone wako which year, because I know even their years are not counted the same way.
the same na zetu.
Sisi sahii tuko 2024, wacha tuone Ethiopia wako which year. I think Ethiopia hata ndo walifika millennia the other time. Ndio ilikuwa imekaa Ethiopian calendar. Najua hii watu wengi hawajui. So Ethiopian calendar, so five facts. So five facts. So yeah, so it's 7 years behind the rest of the world.
Wow.
So sahii there is 13 month in a year.
Wase wana 12 months kasi.
Wako na 13 months. But kuna msee alisema actually we have 13 months in a year.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Okay, sasa okay, wacha tu twende kwa hii hesabu. Aya, how many? Yeah, ni 12 hivyo unahesabu. Okay, how many days do we have in a year? In a month?
In a month.
Yeah.
30, 30, 31.
Okay. How many weeks do we have in a month?
4.
Wanasemanga how many months? How many weeks do you have in a month?
Zinakuanga kaa nne nne na mas
Si ni 4. No, weeks ni 4.
and 4.
Sasa, so we say we have 52 weeks in a year. Sasa, if you divide 52 weeks and you say every month iko na 4 months, like, so if you divide, it comes, divide it, uone.
Hesabu mbona inakaa fishy?
Si fishy, we have 52 weeks in a year. Calculator yangu iko wapi? Umepata yako? Mi najua hii simu yangu hata natafutanga vitu sipatagi. Calculator. Aya, umepata calc? Aya, twende. 52 weeks in a year. Si ndio?
52 weeks.
Aya, divide by, yeah.
Angoja kwanza, tumesema ni 4 weeks.
Ongoja, ah.
Si tumesema 4 weeks kwa kila month nani times 12, si ndio?
Aya, 4 weeks times 12.
Tunapata 48.
48. Aya. So 52 minus 48.
2 minus 48. 4.
4. So inamaanisha we have one extra month.
Not necessarily. Juu unaona hii ndo nakwambia weeks ni sawa ni hizo nne, but kuna kuanga na masiku, kuna siku iko maybe 31.
No, but ndo nasema why do we have those extra days? We say we have 52 weeks in a year.
Wacha nikufungulie calendar ya explain.
No, we have 52 weeks in a year and we have 4 weeks in each month.
Kwa wapi calendar?
We Jaric, wewe umeenda kwa fact sana. No, there is a clip actually.
Unaona?
Aya, wacha nikuoshe umadhi ya huyu msee.
1 2 3 4. 1 2 3. Lakini unaona sasa kaa hii, utaona kuna hii na kuna hii.
Sikatai, wacha usikize.
So iko less na 2 day.
Sikiza, wacha nataka tusikize logic ya huyu msee.
Au msee logic yake haiwezi nikoroga nayo.
No, sorry, not that one.
How many months? Yeah?
Juu unaona ukisema ni 4, aya, 4 weeks per month, si ndio?
Yeah.
One week iko na how many days? Si ni 7? Sasa hebu piga 7 times hii 4 ni siku ngapi?
Sa sikia, sikia.
Are not a proper unit of time, are they? A month is either 28, 29, 30 or 31 days long.
Sikia.
In common parlance, we talk about a month being 4 weeks long, but they're not. Only February is exactly 4 weeks long, and even then, that's only true three-quarters of the time.
Unaona? Piga 4.
Tulia, tulia, tulia. Ah.
94% of months are longer than a month. We know exactly how many seconds in a minute, how many minutes in an hour, hours in a day, and days in a week. We even know exactly how many months in a year. But the months themselves are a mystery. They chop and change. Let me give you an example. Okay? How many months are there in a year? The first month of the year is March.
Wana Kenya mimi nasema, wana Kenya nasema, si anasema 4 weeks a month, si ndio?
Yeah? Eh. Yeah.
But unaona hii Feb yenye iko na 28 days ndio iko na kumaanisha kuna masiku extra.
Yeah. But ndo nasema, okay, we aya, sawa. How many seconds do we have in a minute?
Seconds 60,
Aya, how many minutes do we have in an hour?
6,
How many hours do we have in a day?
24,
How many days do we have in a week?
7.
How many weeks do we have in a month?
Varies with the month.
Bro, how many weeks do we have in a month?
Zinahesabika 4, eh.
Four. How many months do we have in a year?
Months 12.
12. Then why do we have to vary on how many days do we have in a month?
Ndio ziweze kuwa complete. Unaona, wacha nikushow.
No, like you see, if it's a unit, eh,
Unaona ile time yenye ndio iweze kuhesabika, mbona waanzi, unaona 2000 wanaanzia kwanza 0.
eh.
Mbona wasianzie 2001? Wasianzie 1 2 3 4 5.
Sorry, at what?
Ukiangalia kaa 20, ukianza kuhesabu hizi years zetu kaa 19 1900 inaanzia 1900, lazima uanzie 00, kumaanisha huko nyuma before wakam kwa year 1, before wafike kwa 1, kuna 0 yenye iko hapo, na hii 0 inahesabika bado.
Eh, eh. How old is a new baby born? If a baby is born today, how old is he or he? Like, how old is it?
Inahesabiwa akiwa hapa, anaanza kuhesabiwa ile time ametoka.
Mbona wanasemaga a baby is made at conception? Mbona basi asikuwe 9 months by the time anazaliwa?
Hapana, haiwezi kuwa 9 months juu kama the first ka nini a month bado hata si mtoto.
Is a baby a living being akiwa kwa body, akiwa kwa womb?
Ni a living thing yenye inajiconstruct.
Exactly.
Haiko complete.
It's a living thing, si ndio?
Itakuwa complete ile time.
No, it's a living thing, si ndio? So inamaanisha by the time mtu anaboniwa anafaa kuwa 9 months.
Si 9 zitakuwa 9 exact.
Anafaa kuwa 9 months.
Ah ah. Ile time yenye ako fully constructed, yeye mse anaweza function, unaweza count ka human.
No, but ana function, ni vile tu ana function in a different space. Ni kama tu eh?
Ah, ndo vitu zinajitengeneza. Before roho inakuwa si inakuwa ni damu, si ndio? Ni kaa kidamu.
Eh, eh, eh.
Then vitu zinaanza kujiform kaa kiheart hapo kinaweza anza kujitengeneza, vitu kaa hizo zinaanza kujiform. Unaona tu mikono tunaanza kutoka.
Okay, how many months? Okay, how many months? Tumesema 9 months. How many weeks does a baby stay in the womb?
Weeks kwa hizo ni koroga.
Tuangalie tu. Eh? Okay, so 40 weeks. Sawa. Pregnancy lasts to 80 days, 40 weeks.
Ah.
Aya, 40 weeks divide by 4.
Walai ni 280 days na kasiku kidogo.
Angoja, 40 weeks divide by 4 weeks.
Eh?
40 weeks divide by 4 weeks.
40 weeks.
Eh, divide by 4.
Ah, sina kwa 10.
Eh, so inamaanisha mtu ana staying kwa womb 10 months. Eh? Juu hiyo count yangu ina days mostly. Count yangu ina months, ina count yangu na weeks actually.
Eh.
Eh, like months ni hesabu weeks.
By the way watu hesabu weeks. Watu hesabu weeks. Juu months zitakukoroga.
Eh, unapigiwa.
Naweza
Utapika ama baadaye.
sijui ni nani.
Huyu jamaa anapiga simu kwa podcast mpaka
Yo.
but yeah, I think ni vitu tunafaa tufikirie.
Ah, bado bado.
Na yeah.
Sawa sawa. Haya.
Acha msema maliza na simu.
Yeah.
Eh. Yeah. So by the way, story imekama aje ya days? Oh, ni tu Story
Kwa ongelea calendar, ilikuwa kwa watoto.
imetoka kwa weed ikakuja Ethiopia, ikakuja calendar, ikakuja
Sahi.
but I think, yeah. So
Wase different, unaona kaa sahi kalenda tunatumia ni ya sisi, yenye sisi tunatumia ni ya wanaitwangaje, the Mayans.
But me I say time is just like, but
Tunatumianga the Mayans calendar juu hiyo ndio ilikuwa like unaweza hizi seasons unaweza zihesabu accurately umalize yani mwaka ikue yani complete mwaka moja.
yeah. Okay.
Alafu eti ukianza haitakuwa eti hii yenye inaanza tena iko less than ile mwaka ingine ama vitu kaa hizo.
Yeah. So Jaric, niliona umechangia mahali. Okay, wacha nikurudishe. Najua tumeongea about madem na nimeongea venye nilipeleka manzi yangu nini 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 nini. And tuangalie situation. Wewe unadhani like in that situation, tuseme hiyo dem hiyo time alikuwa kampo, so hakuwa na make a living, hakuwa na do. But do you feel that dem ile time yenye, for example, dem tuseme angekuwa ako fiti, angefaa cater for the part of the trip kwenda Diani, for example, hiyo time?
Ah, si feel alifaa atoe hata shilingi juu ilikuwa idea yako.
Kwa nini? So when wale wasee, whoever comes with the idea of the date,
Ah, unaona like hii imetuambush. Naweza kama na idea niseme, by the way, next month si tunaweza changa tuone kaa tunaweza enda trip fulani. Hiyo ni sawa, hiyo hata wewe mwenyewe unajua nafaa kuprepare pia on my end. Lakini hii nimejulia naenda Mombasa kwa bus station alafu nataka mi utasimaje niko na do, unaona?
No, but nasema of course najua si wewe ni mtu wangu, unajua.
Ama ni maybe your plan, hata maybe uko na do but maybe zilikuwa na plan ingine, unaona?
But do you feel like the man should be taking charge of all the expenses kwa relationship?
Not necessarily. Juu hata ingekuwa ni demo amenifanyia the same, haezi expect mi nitoe do yangu.
No, sisemi saa hiyo situation, nasema saa in normal circumstance. Imagine mumove in na mtu wako. Do you expect that utakuwa na cater for everything kwa hiyo house? Na yeye maybe pia ako job, na maybe hata ako job better kukuliko.
No, haitakuwa fair.
Unajibu hiyo swali kama mwanaume kabisa, like you're choosing your words carefully.
Haitakuwa fair juu
Kwako.
kwangu sana sana itakuwa juu kama tumeamua tuko pamoja, sa mbona like and we pia like we uko na hiyo uko capable of, unaona, ingekuwa sa we basi mbona una work, si basi wachana na hiyo job.
Cater for everything alone. But unajua ukamu kwa housewife ama house girlfriend.
Juu basi do yako ni ya
Kuna wenye wanasema ni ya kutreat mama yao, kupeleka mademu wenzake out. Yeah, anasema yani mpaka nywele yake we ulipie.
Na mimi
Yeye anasema wewe utajipanga.
haizi hata mi pesa yake mi siko hapo. Haizi hata kama kuna pesa ya kutreat mabeshte yake haizi nitreat hata mimi. Hey, hii ni hypocrisy of the highest order. Mzee anaweza ingia kwa trap kaa hiyo. Sana sana uko brainwashed.
Niliona comments, like nimeona comments mingi sana za wasee and that conversation. Make sure you check out that conversation on the TaWN Podcast, basically on the Nelmo Newsong YouTube channel.
Juu unaona kuna video nilikuwa na watch.
Yeah.
So kuna hawa madem fulani wako tu kwa podcast hivi, sasa sisi tunaongea but unaona hata wana feel entitled to their opinion.
Opinion. Yeah.
So hawa madem wana watch dem, kuna dem alikuwa na complain anasema huyu boy tulienda naye date ya kwanza akalipa, date ya pili akalipa, date ya tatu huyu boys akamwonyeshaje, si ulipie hii, si akalipa. Then ile time alifika kwa keja akatumia huyu boys message akimwambia ni aje nitumie half ya nini ya contribution yako ya hii date ya tatu. So huyu boys anamuuliza mbona si nimekuwa nikilipa hizo date zingine. So huyu boys akamtumia, akamwambia kama unadai tufanye hivyo, akamtumia pia hizo receipt za hizo za kwanza, akamwambia pia hizo split, kama unataka tu split costs, split pia hizo za kwanza.
Yeah.
So huyu dem ana jam. Ama dem mwingine anasema huyu dem anafaa kujam. Huyu boys nashindwa ai mse kama amekuwa akilipa sasa mbona hii moja iko issue si
Yeah, quite. Yeah, I think it's something.
mbona wase wa feel entitled sana hivyo? Eti juu eti I did my makeup, eti I prepared myself, eti nikuwe fiti sijui nini nini nini.
Yeah.
Like yo, mbona?
Yeah. Yeah.
I think ni a conversation that is very nini, najua of course kuna madem, mi nimemeet madem wa ulipa bill actually. I think I meet the good breed that pays for the bills once in a while. Actually kuna wengine hata wo request wa pay the bill.
Ni unaona hii ni kitu inakuanga naturally kwa maboy.
Yeah.
Like boy ukilipa bill utafeel fit sana. Yaani ukiwa ni kama boys tuna ni kitu like, but usifanye eti kuwe yo lazima ulipe hii bill.
But saa ingine lakini unajua kuna saa ingine yuko tu mzuri.
Lazima. What do you mean?
Juu mimi hata niwenda na maboys wangu out na nalipa bill na sifeelingi, unaona, juu ni juu nataka kufanya
Yeah. It's not about the money. Haikuangi about the money. Lakini sasa venye unaifanya ikae eti yo lazima ulipe hii do. So yeah.
Because msee ukosa ama nilikuwa na watch clip ingine uchali, so uchali actually au meet two dem, like unaona kwa supermarket venye una meet dem na ume like two dem, lakini wewe already si ati uko kwa relationship, uko actually uko na wife, but mko kwa ile process ya divorce because wife wako alicheat on you. So huyu msee ana meet two dem kwa super, then huyu dem ana ni tantrums. Hey, ako like, "You can handle this situation." Then huyo chali, like being a gentleman, anafollow dem mpaka kwa parking lot, amebeba yogurt, anamwambia, so aliona ile si ya yogurt, ice cream. Ameona ile nini, huyo dem alichukua ile ice cream, so huyo dem ako kwa nda yake anakula ice cream. Then anaenda mkuta huyo dem bado ana bring ile, anamwambia, "But I have some ice cream, we can just like chill and just have a conversation." Then demu anakanika anakataa. Then baadaye ako like, "Who boys ni so persistent." Anamwambia, sijui anamwambia anachukua nini kwa nda yake. Ah, anamwambia naenda kuchill kwa gari yangu until you make up your mind. So dem anamwambia, "Ebu let me see the ice cream." Anaichukua, anaiweka. Then huyo chali akijaribu kumove, anamwambia, "Ah, no, get in." So wako hapo wana have conversation. Then the first date, huyo chali amealika dem date, anafika ile time anaenda kulipa bill, amesahau wallet bana, hakuwa amebeba wallet. Guess what? Anaambia huyo dem, "Let me call my wife." Anamuuliza, "You have a wife?" Anamwambia, "Yes, but we are not in good terms," nini nini. Actually I think alikuwa shapigia huyo dem hiyo story. So huyo dem anamwambia, "I thought your wife cheated on you," nini. Anamwambia, "Yes, she cheated on me, we're not in good terms, but it's not like I hate her because first of all she's the mother of my kids." So huo wife anakam kukam kulipa hiyo bill juu chali huyo demu utaka kulipa, sikiza, huyo demu utaka kulipa, huyo chali anamwambia, "No, I cannot allow you to do this, let me call my wife." Paka demu ako like, "Why are you calling your wife?" So akikuja anapata huyo chali alikuwa date. Nini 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 nini, "I know I cheated on you," sijui nini nini. Namwambia, "Actually isikuwe ni big issue, I've just called you here to sort out the bill. Anything else we'll talk," nini. So uchali venye wanatoka hapo, hu madam huanza kufollow dem, anamfollow paka hu dem uko na salon. So anamfollow paka kwa hiyo salon, anajaribu kumwambia. So, actually chali huko persistent, anamwambia that me si, I don't want, because imagine hu madam huko amecheat na beshte yake.
Ah,
So chali ako like, "You cannot, like we have to divorce."
adai stori zake.
But sasa unasikia like chali ni wale machali tu fiti, yeah, cheat and ako very good with the kids na nini na nini, like support, very supportive na everything. So madam ana feel like I'm losing, I'm losing.
Sijui asha lose.
But huyu chali ako tu very open, anaambia paka huyo sasa huyo wife wake, anamwambia, "Me, I like this chick." So huyo wife yani anatafuta huyo dem, anaenda kumwambia, "Manzee, itabidi umeachana huyu chalini." Anamwambia, "Mimi sina haja na bwana yako, yeye ndo ananifuata. Mi nishamwambia as long as you still in the marriage, there is nothing that can happen between us." So inakuwa ni issue, ni issue. Baadaye imagine huyu madam anakuja venye anaona huyu dem hataki kuingilia hiyo story, ojipiga ridhe ya kichwa mbele huyo dem,
What the fuck?
brains zina anajiblow brains zina splash ya uso huyo dem.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Sasa mbona upatie msichana wenyewe trauma?
Na saa hizo ni kwa salon huyo dem, yani wako ndani ya
Ah. Dem ni mtiaji, si angekufia tu huko nje.
wewe hata wangali mbona amekufa, wala sema angekufia huko nje.
Ama sasa kama umeamua dedi na
But una imagine like na hiyo ndo una imagine hii situation.
but unafaa, mi kitu nasema, kitu yenye nasemanga, jua mse una date. Sana sana mademu. Jua mademu wananga eti ah, Ushasikia wale mademu wanasema eti yeye anaweza eti
Lakini imagine huyo dem, huyo wife huyo msee anasema, "I did not cheat because I don't love him. Just like it's just sex and it just happened like it's by accident."
si ujue sasa kitu mademu kitu hakunanga accident ya mademu, kitu ajuangi. Unaona kulala na boy mwingine for madem si the same na boy kulala na dem mwingine.
Yeah. What do you mean?
Si same.
No, elaborate.
Juu like unaona for women there is strings attached. Lazima.
Yeah.
Lazima juu sex kwao si the same sex kwetu. Sex kwao it's more inakuanga na more feelings, more passionate, ndo enjoy lazima kuwe ako there.
Yeah. Iko na more attachment na nini and they're more emotional, like naturally, yeah.
Design yenye si for maboy madem maboy hukuwa ni kaa msee kwenda kwa duka kununua mkate na no strings attached with that mkate, utaikula tu, utaifinya.
So are you trying to say cheating for men is true normal, but for women no?
No. Unaona kaa Japan they don't consider men even going to kulala na malaya kaa kucheat. Hata manzi yako mkitupatana naye ka that's a culture with Japanese.
I have to check that out.
Si wote but majority wana believe that's not cheating. Hata mademu hao wenyewe wana believe chali yako akidoze na malaya hiyo ni kucheat, hiyo si kucheat.
Eh?
Juu like there is no sana sana ujue shida inakuanga.
So wanasema Japan view on relationships, monogamy and infidelity can be complex. While monogamy is idealized in Japanese society, there can be a degree of acceptance of extramarital affairs or engagement with sexual services, provided it doesn't jeopardize the primary relationship or family structure. Wow.
So unaona wao kulingana na wao tunafaa tuende Japan.
Wow. Si hapana, hiyo sheria ikam tu Kenya.
Unaona kulingana
Wacha Japan jo, wewe unataka kwenda huko, unaonanga huko venye maadhi quick na nini, unataka kwenda kuishi Japan.
na Japanese wapi? Unaona kulingana na wao hata mimi naona ina make sense.
Eh.
Like cheating lazima ikuwe both parties wako in for it, wao wanataka kufanya. But si haitakuwa cheating ile time yenye mimi nimeenda kununua juu huyu mse mwenye ako on the other side.
Yeah. No, but wanasema marital they are allowed, like iko you see what we consider cheating here, like from the statement is whatever you consider, as long as you make your wife happy, hata kama you're having other marital status, then marital nini, it means that basically it can continue.
Yeah. For them,
So inamaanisha the challenge hapa ni make sure it doesn't jeopardize your relationship with your wife or your girlfriend. Like it's not considered cheating basically.
Yeah.
So inamaanisha it's allowed.
But so it's not the same thing with women. So for madem hawawezi enda kufanya the same thing maboy wanakubalika kufanya.
Yeah.
So unaona ni kitu inachukuliwa tofauti.
No, but ni ukweli juu even like if you look at like the no strings, hizo friends with benefit relationship na kind of stuff. The reason why they end most of the time is because of the lady started developing which naturally
Madem sana sana ndo huzi fuck up. Juu madem, yeah. But for you, inaweza kuwa casual, very casual.
very casual.
Lakini sasa una alafu sasa juu
Unajibamba tu. Unagula.
sasa unapata huyu dem juu anataka kukulwa.
Unagula tu. Yeah.
Hata yeye anasema ni sawa, no strings, no strings attached, lakini
Jaric, time for to confess. Have you ever done a no strings attached relationship thingy?
I think I need my lawyer.
I knew this was coming. I knew this was coming. But ushawai?
Yeah.
How long? Ishaikuwa how long?
Mostly hata utapata iko on off.
Oh no, I'm talking that consistent. Like because also unajua pia hapo kuna also the faithfulness. Like you have one person, no strings attached, na ni yeye tu peke yake, like for
Oh, yeah, it happened.
yeah, for how long?
Yeah, for how long?
Yeah. Eh?
Wewe utaniweka kwa spot wewe. Hebu wewe niambie wewe.
Eh?
Yako ili last how long?
Actually, I need like three lawyers. You need one lawyer, but I need like three lawyers. I don't want to get into that conversation.
Eh,
But of course, like most of the time, okay, most of the time when men are single are not single. As per se, like yeah, it doesn't.
yeah. Mm,
For women, it's very normal to be single and be naitangwa nini?
mm,
Like not have sex.
mm.
But for men, they are single just because they're not committed to a relationship. But they, of course, they have someone or people you're seeing.
Yeah, like you are single because you have no one cheating on you.
What the fuck are you talking about?
Single because no, like
See, like, yeah, you're single. If you're single, it means there's no one cheating on you.
oh, there's no
But if you are not single, someone is lazima inagulwa. Something must give.
msee utai kwa serious relation, like kwa relationship ile uko au wewe tu unaamini gani mtu uko na yeye?
Hapana. Acha nikwambie wanu.
But ongoja, kuna kitu ulisema hata before tuanze podcast. Some things that people say, it's a reflection of them too. So it means also like some things you're saying, it's a reflection of you. It means that you cannot be eh
Ah, no, experience, bro. Experience. Yeah.
eh
Experience.
mzee, kwani watu wamekuhurt, watu wamekuhurt sana.
Si experience yangu peke yangu, experience yangu ya kina maproso huko.
Na akina Nelmo.
Like
So umesikia mimi nishaipeleka mtu Diani na akaniacha after 3 months.
hakuna
Actually that relationship lasted not even 3 months, bro.
ilikuwa ka quick.
Ilikuwa hiyo time tukienda huko ilikuwa September. So September, look bro, not September, October.
Lakini afadhali hiyo.
No, wait, was it my birthday or her birthday?
Si yako ni October birthday yako.
November.
November.
Sijui yake, I think September.
November 10th ama November.
I think ni mwisho wa September. I think it was, no, October. No, actually we wa December.
Yeah.
So tulimeet na yeye I think September, October hapo. We started dating like October. So na by January hatukuwa pamoja. Tuliachana actually January.
Accident.
No, but mashida zilianza December.
Taharuki.
No, the reason why mashida zilianza, you found me single for a very long time. Why are you surprised that I was texting other people?
Mbona unashangaa?
Like, and then unaangalia text za even before we met with you, ndo unaanza unaenda kwa text za mpaka nilimuuliza, "How are you going kwa text za even before September?
Mpaka hizo zinaanza kutumika.
Like, why? What were you looking?"
Shida ilikuwa wewe.
Alafu unajua ni ile ufala ya eh.
Shida ni wewe, uje mbona? Unafanya nini na DCIO?
No, wacha nikwambie situation ilikuwa hivi. Ah, simu yake ilikuwa na shida ya WhatsApp. So nikamwachia laptop. Sikukumbuka my WhatsApp was on my laptop.
Bro, wenyewe ulikuwa umejiseti. We.
That's what happened.
So ni curiosity tu boy.
No, but mimi saa hii hata ukaniitisha simu yangu, mimi nakupea tu pass. Ona, wewe ukiona tear gas, ukipigwa tear gas, usiseme, ukipigwa tear gas, just know ulikuwa violent.
Simu ya baba, simu ya baba ishikwi. Simu ya baba ishikwi.
Ulikuwa sema ulikuwa in a violent protest. Yeah.
Itengeneze.
Yeah. So, yeah. Nataka uinuke. Inuka baba. Simama uinuke. Inuka katika baba. Uko sawa sasa. Naweza kaa sasa. Eh. Wow. Nakwambia wewe ni mfupi. Yaani lazima uinue kiti ndo unifikie. Yeah. So I think we'll continue with this conversation some other time. Ndio?
Yeah.
But wewe una support team gani?
Team na support Manchester United.
Akia nani? Unajua tukianza my first episode, actually bring the camera to me. Bring the camera to me.
Adjust your seat.
No, I won't. Just do it.
We ni mfupi, ongezea urefu wewe nini?
Azi, mi siingilii na Jaric juu ni adjust kiti. Nirudi chini kidogo.
Ama nishuke chini ndo tutoshane.
So, eh? Yeah. So, my first episode when it was when the league ilikuwa inafunguliwa na niliambia watu, nikaambia the fact that Manchester United hawakushinda the Community Shield, yani sahani, inamaanisha wako tu mbaya. Unaona, na saa shida yao wao ni timu kiburi. Na watu waliingilia hiyo story sana. But sasa kusema ukweli, Manchester United
Lakini hizi ni assumptions. Hizi ni personal.
hiyo siku tukicheza hiyo game bro hapa, so kulikuwa na tournament hapa kwa uwanja. So na hiyo siku nilikuwa nimeamua na watch hapa kwa DS yetu ndo nilikuwa na watch hiyo game. Nilikuwa nimevaa jezi, niliambiwa nivae jumper tangu niliingia kwa hii uwanja. Na sasa hizo watu wako na hizo sijui Super Dragon, zinaitwa what Dragon, hizo majezi zenu mpya.
Yeah, hatari.
Grao imejaa karibu nini.
Nyekundu.
Hiyo hall ilikuwa na kelele nikiingia, by the time game inaisha ilikuwa imenyamaza mbaya sana.
But hivyo si ni mpira.
Lakini hakuna siku, lakini Jaric, lakini kuulize, wewe unadhani mnaweza tupiga hii season?
Wewe unasema eti umesema eti
Nadhani hata tupatane FA, tupatane, unadhani kuna mahali mtatupiga nyinyi?
there's one way to find out, brother.
One way we found out last weekend, tuliwachapa 3-0 bro. Hata ilikuwa ikuwe 4, ilikuwa ikuwe 4 si kubounce, you bounce mahali ni 1-0 bana.
Mpira ubounce. Mpira ubounce. Hapana, mpira ubounce.
Mnanyukwa aje 3 na hata ya kwanza mlikataa.
Hapana, tuna blame tu Onana.
Bro, Si Casemiro, mumekuwa mkiblame Casemiro the whole time.
Casemiro yeye kwanza yeye huyo msee hayuko.
Kuna watu wenu nilisikia wakisema itabidi mmeuza timu yote paka coach.
Wallahi. Hata kama unaweza chukuliwa na loan.
Eh? Waende tu, waondoke.
Kwanza Casemiro nini limfanyikia by the way msee?
No, but hiyo ilikuwa mbaya. Aya, aliamka tu na mguu mbaya.
Shanga. Lakini wana ligi bado ni mbichi sana.
Alikuwa tu na swara hiyo day. Eh.
Huwezi iongelelea hivyo sana.
No, cha muhimu ni tunajua kwa hii season kwa EPL tuko na game moja na nyinyi peke yetu. Ya kwanza tunashanyorosha. Hiyo ndio cha muhimu.
Hiyo ingine hatujui.
Hiyo ingine. Lakini hiyo ingine mwezi, hiyo ingine maybe ishe draw, mwezi tupiga. Na maybe ama tuwaongeze zile saba za last season.
Hey, confidence.
Nyi mko mbaya baba.
Hey, confidence wazee, hatari.
Your team is bad. Your team is bad. Eh. Yeah, so yeah, wacha tuimalizie hapo until next time. Inaitwaje? The TaWN Podcast. The TaWN Podcast. Tumekuwa na Jaric.
Inaitwa The TaWN Podcast, man.
Tumekuwa na Jaric. Make sure that you like, subscribe, comment, share. Tafuta like Nelmo Newsong on all platforms because nitakuwa na share short clips on all other platforms. Make sure that you like, comment. Tell us what you think about the conversation to may have. Tell us what you think about the music video to may play. Until next time, tuambie, do you think we should legalize? Yeah. So until next time, actually, before even we legalize, we should decriminalize.
Yeah. But I think it's still criminalized in our parents' brains, but kwetu zilishakuwa.
No, nasema legally should be decriminalized. Unajua sasa utashikwa unapelekwa kotini juu ya bangi.
Yeah.
Ya msokoto moja.
Hata si juu ya bangi, juu ya harufu ya mkono.
Ya mkojo.
Kwanza ya mkono.
Oh, ya mkono. Nilikuwa like,
Design yani tunanusiwa tu mkono hivi.
eh.
Naambiwa wewe hii ni kaa ni bangi wewe.
Yeah. So yeah, until next time, this is the TaWN Podcast. Make sure that you like, follow, share on all our platform.
Yeah.